Haya jamani, dada Kuruthumu na dada Aziza, karibuni sana na hongereni sana kwa kumaliza mkataba.
Asante. Asante.
Asante.
Tuanze na nani? Dada Kuruthumu, ulipangiwa kazi wapi na umemaliza mkataba huu? Ni mkataba wako wangapi?
Huo ni mkataba wangu wa, yani kama nitaanza tena utakuwa mkataba wangu wa tatu.
Wow. Hongera. Ulipangiwa wapi?
Huu hapa nilomaliza nilipangiwa hapa Dar es Salaam, lakini ni Moshi na Dar, maana ndivyo alivyojaza bosi wangu.
Ulikuwa una, kwa hiyo katika kipindi cha mwaka ulikuwa unafanya kazi Dar, Moshi, Dar.
Moshi,
Okay. Ah, kwa ulishawahi kuwa Dar?
Eh.
Sasa mbona hukuja workshop?
Mara nyingi sasa kutokana na kitengo changu kile cha uuguzi.
Ah, wewe uko kitengo cha uuguzi.
Kwa hiyo inakuwa ngumu kwenye nilikuwa napita tunaona event, bosi wangu anapita, mbona kuna event pale kwa Joyce.
Okay. Oh, ehe.
Uende, nikamwambia sasa nikienda tabaki na nani hapo?
Huyo mteja wako ulikuwa unamhudumia. Anaendeleaje?
Anaendelea vizuri. Kwa kweli anaendelea vizuri sasa hivi.
Mm. Mhm.
Mpaka natoka nimeacha nimeaga, naambia jamani, itabidi nikaripoti kwanza.
Mhm. Okay.
Kwa hiyo ameniruhusu siku ya leo. Kaniambia unaweza ukaripoti leo.
Okay. Okay. Lakini mna mpango wa kuendelea?
Hapana.
Kwa nini hapana?
Kwa sababu bi mkubwa anarudi Moshi.
Mhm.
Kuna mtoto wake bi mkubwa, yani huyo mgonjwa ambaye namsimamia.
Bi mkubwa ndo nani?
Kuna mtoto wake mkubwa.
Eh. Umekaa naye muda gani?
Nimekaa naye mwaka na mwezi mmoja.
Mhm. Sasa kwa nini usiende amuendelee?
Ni kutokana na ripoti alionipa akasema kutokana na bi mkubwa anachukuliwa anaondoka kwa sababu atoka Tanzania.
Mhm.
Kwa hiyo anaondoka, naenda zake India kwa mtoto wake.
Okay. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo hajui kule atakaa kwa muda gani.
Mhm.
Wamesema kama nitakuwepo bado.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wanaweza akaja kasaini tena. La kama nitakuwa tayari nimeshapata kwingine, basi wenyewe watajua namna gani ya kufanya.
Okay. Mm.
Kwa hiyo watawasiliana na nyinyi hapa.
Ah. Ah, okay. Kwa hiyo mkataba hauendelei kwa sababu ya upande wa wateja, sio kwamba wewe ndio umekataa.
Ehe, lakini hapana.
Ah, ila wewe una mpango wa kuendelea na kazi. Okay.
Yaani niko tayari kufanya kazi tena.
Unataka kuendelea kufanya kazi. Na unaonaje kwa muda uliokaa ukafanya kazi chini ya kituo chetu, maisha yako vipi? Kuna hatua yoyote?
Yeah, hatua ipo sana.
Hatua ipo. Umepiga hatua kidogo. Sio sawa na bure.
Yeah, sio sana bure kwa kweli, nimevuka kwa kweli kiasi fulani.
Mm?
Kwa hiyo hata akasema ati leo kesho na mimi naweza nikahamia kwenye nyumba yangu.
Mm. Wacha we. Ulikuwa unajenga.
Bado tunaendelea kujenga.
Sio kama ni professional unalipwa 500,000 jamani. Na hauna kodi, hauna nini, si ndio? Huko unakaa kwa bosi, unakula kwa bosi. Kwa nini usifanye mambo ya maana?
Fanya kabisa.
Ya, hongera sana dada Kuruthumu.
Asante.
Sawa basi, sisi kikubwa ni kukupongeza kwa sababu kufanya kazi na watu tena kwenye mazingira ya nyumbani na ukaweza kuwa mvumilivu mpaka ukakaa mwaka huo na umekaa na mwaka na mwezi, ni inaonyesha ni mtu ambaye una sifa ambazo zinaweza kupeleka mbali, kwa sababu kinachowashinda watu ni vitu tu yani ni hivi vitu vya uvumilivu, ustahimilivu.
Shukrani. Ndio.
Unapokaa na mtu kutakuwa na changamoto za hapa na pale, hasa kwa nyinyi ambao ndio wahudumu.
Kweli.
Unapokuwa unamhudumia bosi wako anaweza kuwa na vitu ambavyo saa nyingine labda vinakukwaza, lakini huna budi kuvistahimili, kuvumilia ili uweze kutimiza malengo.
Wahudumu. Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo mimi nakupongeza sana.
Shukrani.
Ya, nafikiri ofisi itaangalia kama kuna client ambaye anahitaji muuguzi, bila shaka, kwa sababu hatujapata malalamiko yoyote katika kipindi chote ambacho umekaa kwa mteja wetu, basi tuna imani wewe ni balozi mzuri.
Sawa.
Kwa hiyo ya taangalia kama kuna wateja wa aina hiyo, basi utapata kazi, hamna shida.
Sawa. Sawa, shukrani.
Yaani chini ya taasisi yetu kazi unapata. Kitu kinachotakiwa ni wewe kwenda kuwa wakili mzuri, yani kwenda kuwa balozi mzuri.
Ndio.
Unapokwenda kule ukafanya kazi vizuri, tuwakilishe vizuri, we mwenyewe ujiwakilishe vizuri, kwa sababu pia ni brand yako, sio tu brand ya kampuni yetu.
Ni kweli. Ni kweli.
Na wewe pia kama binadamu, kama Kuruthumu, unatakiwa kujenga brand yako. Watu unaokutana nao uishi nao vizuri.
Kabisa.
Yani unapoondoka pale waseme kwa kweli fulani yani alikuwa ni mtu.
Ni kweli kabisa unachosema.
Kwa hiyo hongera sana.
Asante sana, nashukuru kwa sababu na wewe wao wenyewe walishaniambia hata kama utaondoka unaweza ukatusalimia, unaweza kuja kutuona, sio mbaya.
Kwamba mmetengeneza undugu, si ndio?
Sio mbaya. Kwa sababu hata bibi mwenyewe naye muuguza pale akaniambia, kwa hiyo ndo hatuondoki wote huko.
Maskini alitamani uende naye.
Basi hatuondoki wote.
Umekaa na mtu mwaka. Katika hii fani yenu ya uuguzi, yani mtu anakuona kama ndugu yake, kwa sababu wewe ndio unakuwa mtu wake wa karibu sana kuliko hata watoto wake, kuliko ndugu zake wale wengine.
Kweli. Kweli kabisa.
Kwa hiyo lazima atajisikia yani kuna connection fulani ambayo angetamani kama ni huko India wapi anakoenda, basi muende pamoja.
Tungeenda wote kabisa kusema.
Na hiyo inaonyesha pia ulitoa huduma nzuri, kwa sababu mtu ungekuwa unamtreat vibaya, sidhani kama angetamani kuendelea, yani kusema jamani hatuendi wote.
Ah, kabisa. Kweli kabisa.
Hiyo ni ishara kwamba pia ulimpa huduma nzuri.
Nashukuru.
Hongera sana.
Asante.
Yeah. Haya. Ehe. Dada nani?
Dada Aziza.
Aziza. Aziza, wewe ulipangiwa wapi?
Morogoro.
Morogoro. Kwa level gani?
Kwa lengo, kwa level tradition.
Kwa level gani? Level yako yani ulikuwa traditional, smart, traditional. Umemaliza mwaka.
Nimemaliza.
Hongera.
Asante.
Umetimiza malengo yako au bado unaendelea?
Nimefikia robo.
Umefikia robo. Hongera, ni hatua. Ni hatua kubwa.
Nimepiga hatua.
Kwa hiyo sasa hivi una mipango gani?
Na mpango wa kuendelea na kazi tena ili mwakani nifike nusu.
Ufikie nusu ya lengo. Hilo lengo lako lengo gani hilo?
Na malengo makubwa.
Ehe. Vizuri kuwa na malengo makubwa. Lakini tunaenda taratibu taratibu.
Taratibu.
Kwa hiyo umefikia robo, mwakani unaendelea na kazi ili ufikie nusu. Ukiendelea tena unafika robo tatu. Mwaka wa nne unamalizia, unatimiza.
Mwisho wa siku
Safi. Kwa hiyo lengo lako ni lengo gani? Unatafuta nini?
Lengo langu. Lengo langu mimi niwe ni mtu wa kati.
Mtu wa kati. Mtu wa kati ndio nani?
Nisiwe maskini sana.
Usiwe maskini sana? Sasa kwa nini usiwe mtu wa juu? Kwa nini uwe wa kati? Kwa nini unachagua kuishia kati jamani?
Hapana. Napenda niwe mtu wa kati, yani ni mtu wa kawaida.
Kwa nini uwe wa kawaida? Kwa nini na wewe usifike juu? Si umeona mimi sitaki mambo ya kati. Mimi nataka mambo ya kufika juu, yani kabisa kileleni. Ndio maana sasa hivi nasema kutoka dada wa kazi mpaka CEO.
Juu mwisho, yani
Ndio lazima uwe na maono. Yaani na yale maono unayaishi wakati bado hujafika.
yani kwenye hayo malengo yangu niliyojipangia, nikipangia hayo ni CEO yenyewe ninavuka kabisa.
Nini?
Kwenye huyo CEO ninavuka.
Unavuka. Lakini sasa lugha zako zikishaanza nataka niwe mtu wa kati, Wa kawaida.
Wa kawaida.
Hapana, hizo lugha tunazikemea, tunazikataa. Tunataka tuwe watu wakuu, kwa sababu Mungu ametupa nguvu, ametupa uwezo na ametupa hii dunia tuitawale. Na uwezo na nguvu ametupatia. Sasa kwa nini useme nataka kuwa tu mtu wa kati? Hakuna mtu wa kati. Tunataka kuwa watu wakuu. Umesikia? Ehe. Kwa hiyo sasa unaendelea sasa hivi au unaenda kupumzika kwanza au inakuwaje?
Naendelea sasa hivi.
Yaani hapo ndio umeshakuja yani?
Nimerudi ndo na nimekuja.
Ndio umerudi sasa, yani ndio unaendelea. Safi kabisa. Haya dada Aziza na dada nani Kurusumu sikukuuliza. Kwa hiyo hapa umekuja moja kwa moja au unaenda kuanza kupumzika?
Hapana, sijaja moja kwa moja kwa sababu bado kule kwa bosi sijatoka.
Au hujatoka kabisa?
Bado.
Okay.
Kwamba nimepewa ruhusa leo nije niwaambie.
Okay. Aha.
Kwa hiyo na ule
Lakini yani kama kazi ipo, maanake mkataba ule si ushaisha.
Kama, ushaisha.
Kwa hiyo kama kuna kazi unaweza sasa hivi okay.
Naweza Sasa ni kama kawaida.
Maana kuna wengine wanasemaga ngoja nikapumzike kwanza na mambo nasikilizia, ndio maana nimekuuliza.
Mimi nilipumzikaga mkataba ule tu. Sasa nikasema, sasa kaka kipindi kile Morogoro nimeenda kufanya kwa Christina.
Okay. Unaendelea.
Hey.
Pale ibidi upumzike.
Pale sasa nipumzike.
Sawa kabisa dada Kurusumu, hamna neno. Kwa hiyo na dada Aziza wewe ndio umeshakuja. Kwa hiyo na hapa yani wateja wapo huko wanatusubiri. Si kikubwa yani kama mnavyo, na napenda kweli mwe mnanisikiliza kwa sababu wanachokisikia ndicho wanachokitaka, ndicho wanachonunua. Yani anasikia kabisa kwamba hapa tunataka wadada wenye maadili na wachapakazi. Na kwa kuwa nyinyi mmekaa kazini, mmemaliza mikataba yenu, mara nyingi wale wadada wanaomaliza mikataba huwa tunakuwa na imani nao sana.
Kwa sababu tunaamini sio kwamba hawakuzikuta changamoto, walizikuta. Lakini wako wale wanaokimbia zikimbia, na kuna wale ambao wanastahimili, wanapambana kwa sababu wanajua hakuna kazi isiyokuwa na nini, na ugumu au na changamoto.
Changamoto.
Kwa hiyo wako watu ambao yani tayari wanasubiria wadada. Kwa hiyo yani karibuni.
Asante sana.
Tuendelee kuchapa kazi. Tuendelee kubadilisha maisha yetu mpaka tufike kileleni. Hakuna sijui tuwe watu wa kawaida, nataka tu kutoka kwenye umaskini tu niwe mtu wa kati, hakuna.
Watu wakati.
Yani tuchape kazi mpaka tufike juu kabisa kileleni. Kwa sababu Mungu ni Mungu wa wote. Yani ni sisi tu kupambana. Waliofika juu huko
Kwa naweza nikafika hadi ile level ya mwisho ya juu.
ya juu kabisa unaweza kufika. Cha muhimu ndio hivyo, usiwe na longolongo kwenye maisha.
Watu wote mbele ndoto zako.
Kona kona, uongo uongo, ujanja ujanja, achana nao. Fanya kazi kwa bidii, alafu kuwa mwaminifu, kuwa na maadili. Unafika kabisa, hakuna wa kukuzuia. Sawa eh? Haya, dada Aziza, karibu sana. Nafikiri taratibu zingine za ishu za dhamana, staff wetu ofisini wanawaelekeza namna ya kufanya ili muweze kupatiwa zile dhamana zenu, si ndio?
Asante. Sawa.
Si zililipwa huko?
Zile.
Sawa, basi nitaelekezwa namna ya kufanya process ili muweze kuzipata.
Sawa, haina shida, tunashukuru kwa moyo ambao tunaopata na malalamiko yetu tunayoleta nashughulikiwa.
Sawa. Nashukuru sana.
Okay.
Maanake changamoto zipo na kuna zile zinazozidi.
Zipo zinazozidi.
Maana kuna mingine tunayamaliza si wenyewe, lakini kuna mingine tunahitaji itafikishe.
Okay. Inabidi miafikishe ofisini. Nimependa sana hicho kitu dada Kuruthum, na yani lazima mabosi wajue kwamba kuna changamoto ambazo labda hamtaweza kuzishughulikia wenyewe. Ndio maana sisi tupo. Sisi tupo hapa kuhakikisha tunasawazisha, tunaweka sawa, tunawaleta, kama tulivyowakutanisha, kwa sababu kabla hamkufahamiana, ni sisi tumewakutanisha bosi na dada.
Sawa. Yeah. Ndiyo.
Kwa hiyo kwa changamoto ambayo mnaona imezidi, imevuka, si ndio? Ileteni hapa kwetu, sisi tunaishughulikia. Kwa sababu kuna baadhi ya waajiri wadada wamekuwa wanaripoti changamoto afu wanawanunia, wanawakasirikia, wanawasema kwa nini umesema kule?
Sawa. Sana, sana, sana.
Jamani.
Kwanza hata kama asemi, kuna hali yani anabadilika na kuwa tofauti na ile mwanzo.
Sasa hiyo ndo kazi yetu.
Kabla kuripoti, hata kama ongei.
Anakubadilikia sura.
Na unakuta unamwambia ukweli, hataki kuambia ukweli.
Sasa Hawataki kuambiwa ukweli.
Yaani hilo ndo tatizo.
Na unakuta kweli dada changamoto anazokutana nazo hazivumiliki.
Hataki. Mwingine
Sasa kama kuna dada mmoja alikuwa anasema hapati chakula kabisa. Hasa na huyo mtu anatakiwa afanye kazi.
afanye kazi mkono.
Hebu niambie, Yaani anatakiwa afanye kazi lakini chakula hakuna.
Hakuna.
Hapati.
Sasa huyo mtu ataishije? Ni robot kweli? Hata robot anahitaji umeme sijui au betri.
Yaani kabisa.
Kwa hiyo sasa dada anaposema huku na sisi tunapomwambia bosi sasa hatusemi umpe chakula labda kile cha hoteli nyota 5, mpe chakula cha kawaida ambacho ni cha binadamu ambaye atakula aishi, apate nguvu.
Cha kawaida sana.
Kweli.
Okay? Basi nakwambia akitoka hapo, kwani kulikuwa kuna haja gani ya kusema kule kituoni?
Hiyo tunakutana nao kwa
Hapana.
Hadi
Tena bosi
kweli.
hazipo.
kama huyo kwa kweli huwa tunawaambia kabisa, tunawapa warning. Kama utamkasirikia dada yetu kwa sababu ameripoti changamoto ambayo sisi tunaona kabisa ni ya msingi na lazima iripotie, sasa wataripoti wapi? Ndio maana wanapendaga wadada kuagiza vijijini kwa sababu wanakuwa hawana pa kusemea.
Kabisa.
Kweli, maana sisi huko ndo nyumbani kwetu.
Lakini watu wanaosimamiwa na taasisi kwenye ishu zao za masuala ya haki zao, wanakuwa wanakasirika.
Ya haki zetu.
Kwa kweli watu wa hivyo si hatuwataki, lakini wale wanaokubali tunawapa hiyo feedback. Wako wengine wastaarabu wanasema basi sawa, sikujua, wanarekebisha, maisha yanaenda. Lakini wale wanaenda kuwanunia, mkataba, yani ukimnunia dada leo ripoti changamoto yako, umevunja mkataba na dada tunamtoa, na hakuna, yani hakuna sijui aurudishiwi hela kwa sababu wewe ndio unakuwa umevunja mkataba. Huwezi kuishi na mtu ambaye uishi naye vibaya, akituletea hiyo, akiripoti hiyo changamoto, dada anakuwa ni mbaya, lakini wewe ukiripoti changamoto za dada wewe unakuwa sawa.
Anakuwa sawa. Ndio hivyo.
Hapana. Hapana, kwa kweli, yani lazima tuwe na sijui nisemeje, yani tu balance. Okay, dada akiripoti changamoto yake, basi na wewe usikilize hiyo changamoto, turekebishe, tuende.
Sasa kuna matajiri wengine unakuta unakaribia kumaliza mkataba, unampa taarifa mapema, bwana, nimebakiza miezi miwili. Ukifika mwezi mmoja basi tu discuss kama tunaendelea ama la.
Miezi miwili kwetu utaratibu ni miezi miwili. Kwa sababu akiagiza dada nomo, akilipa nomo, Ili asilipe zaidi inabidi asubiri wiki 8 ambazo ni miezi miwili. Kwa hiyo inabidi mtu ambaye anakaa na dada yetu waanze mazungumzo mapema, ikiwezekana miezi hiyo kabla hiyo miezi miwili, ili ajue kama ataoda dada mwingine, na dada pia aweze kusema kama anaendelea aendelei mapema ili bosi ajipange.
Ajue. Sasa utakuta tajiri anakuuliza, yani unakuta yeye mkataba anao na wewe unao. Anakuja kukuuliza wewe tena. Hivi natakiwa nifuate process zile zile ama
Si apige simu ofisini jamani.
jibu Piga simu.
Piga simu ofisini. Hawa dada sio wasemaji wa kituo chetu, sio wazungumzaji wa ofisi. Yaani usimuulize mambo ya ofisini. Yeye dili naye ule mkataba kuhusiana na utaratibu wa kazi na majukumu yake mpaka mmalize mkataba. Lakini kuhusu taratibu aidha za dada mwingine au mnataka kurenew na nini, yeye muulize tu kama bado anataka kuendelea. Mambo mengine sijui utaratibu, sisi kituo ndio tutawajibu, na namba zetu mnazo. Kwa hiyo msiulize sana wadada maswali mengi, mtauliza kuhusu kituo chetu hawataweza kuwapa majibu sahihi.
Maana hizo tunakutana nazo sana kwa sababu tushafanya fanya huko. Au unakutana nayo sana. Baba umepitiza siku na baba basi nilipe siku zangu zilizobakia, nakwambia hiyo sina taarifa nayo.
Sasa taarifa kwa nini ulipitiliza? Lakini na nyinyi pia msio mnakaa mna nani? Kama wewe umesema sio umekaa mwezi mwaka na mwezi.
Mwaka na mwezi.
Kwa nini mwezi kwa nini mwaka na mwezi?
Nikamuuliza.
Kwa nini mwaka na mwezi?
Yaani hapo ndo nilikuwa sijajua ni nini. Na
Hujajua nini? Na wewe ni professional tunakutegemea.
Nimemwambia kabisa mkataba wangu unaisha siku fulani. Na anajua kwa sababu nimesoma, nimefuatilia, nimeona. Nitawapigia simu. Nikamwambia mimi wakinipigia simu siwezi kujibu kama naendelea ama siendelee kwa sababu wewe hujatoa ripoti yoyote. Kwa hiyo mimi nitashindwa. Kwa hiyo akiniuliza mimi nitaambia wakuulize wewe. Kwa hiyo wapigie simu. Otherwise niambie. Tutaendelea. Ili wakinipigia simu niambie tunaendelea.
Tunaendelea, tufuate hizo procedure zingine.
Tufuate hizo process ili mwezi huu unakuja tufanye tukamilishe kila kitu. Kama hatuendelee na mimi niwape jibu kule. Hatuendelei. Kwa hiyo wanajua sasa wananipokea muda wote kuanzia sasa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo sasa akasema basi sawa. Ndo juzi ndo nikaongea naye hapa nikamueleza. Nikamwambia nataka nikaripoti kwa sababu siku imeshafanyaje? Imeshapita. Kwa hiyo tukakaa tukazungumza, sasa yule mama akasema basi kama hatuendi wote basi tutakaporudi kama utakuwepo nani, kwa hiyo hatutaendelea.
Okay.
Ila na ombi aliniomba. Usiondoke kwa sababu anasafiri mwezi huu. Nilikuwa naomba utusindikize. Alafu baada hapo dereva atakurudisha. Gani hicho ndo akawa ameniomba hicho. Kama tumefika mpaka hii tarehe hii. Maana mimi nimesha mwezi uliopita. Mkataba wangu umesha mwezi uliopita tarehe 8.
Okay.
Ni mwezi wa 7.
Okay.
Kwa sasa nishafikisha na mwezi mmoja tena. Kwa hiyo akawa ameniambia hivyo, tunaomba kwa sababu mkubwa ametaka wewe msindikize safari yake.
Okay.
Hiyo ndo sababu, lakini ningekuwa nishakuja kuripoti.
Sawa, lakini lazima mcommunicate. Yaani hata hiyo una communicate na ofisi, jamani, bosi wangu tumefikia hapa na hapa na hapa. Yaani unaonekana ni mtu ambaye una uaminifu, yani unatengeneza uaminifu kiasi kwamba sisi unajua tuna wapromote. Kuna dada sasa hivi tumepata oda za wadada wa mshahara wa milioni 1, sio oda nyingi. Lakini zile oda zikija, yani kuna wadada kabisa unasema huyu dada fulani ana deserve. Kwa nini? Katuwatengenezea uaminifu. Chochote bosi wake anachomwambia, anamwambia tuwasiliane kwanza na ofisi. Kwa hiyo tunaona ni watu wenye uaminifu wa ngazi ya juu kabisa, na sisi tunachokiuza hapa thamani kubwa inatoka kwenye maadili na nidhamu, yani ile hali ya uaminifu, yani hali ya mtu kunyooka. Si unanielewa eh? Hiyo ndio tunayoiuza gari. Usifikiri ni wewe kwenda tu kumhudumia yule mgonjwa, hapana. Au ni mtu kwenda kuosha vyombo, sijui kusafisha nyumba, hapana. Yani kitu kikubwa ambacho kiko nyuma ni ile swala la amani ya moyo. Yani unafanya kazi na mtu ambaye anakupa peace of mind. Yani unajua kabisa hawezi kugeuka geuka, hana kona kona, ni mtu aliyenyooka, ni mtu mwaminifu, ni mtu safi. Hicho ndio kinanunuliwa kwa gharama kubwa. Sijui umeelewa? Kwa hiyo ndio maana kama bosi wako anakwambia sijui yeye tunasafiri tunafanyaje, mwambie haina shida, tawaambia pia ofisini. Kwa hiyo unatengeneza brand yako nzuri kiasi kwamba tunapopata client ambaye anahitaji high, yani ile high quality ya skill ya mtu na nidhamu yake, tunasema dada Kuruthumu hii kazi inamfaa. Yani huyu ana deserve kulipwa milioni 1.
Si unaelewa? Kwa hiyo ni kwa faida yako pia.
Nakuelewa.
Lakini unapokaa unapatana patana tu na bosi wako huko, si hatujui kinachoendelea, umeelewa? Yani mnakuwa kama tena sisi hatuna umuhimu, basi unakuwa sawa, si hatuna umuhimu, lakini itakapotokea ofa nzuri hatutakukumbuka.
Inakuwa sio sawa. Kweli kabisa, nimekuelewa sasa.
Umeelewa? Yeah. Haya jamani, mimi nawatakia kila la heri.
Asante sana.
Ehe, lakini ongea pia hiyo, ongea na mkurugenzi mwenzangu kule. Hiyo ya maanake wewe bado unaendelea pale, ingawaje mkataba wako umeshaisha, ongea naye.
Sawa. Imeshaisha.
Wewe umeshakuja na mabegi yako? Vipi sasa bosi wako kule anaendeleaje? Dada mwingine?
Yupo mwingine. Ameshafika.
Ameshafika?
Wa kawaida lakini.
Wa kawaida. Sio wa Wadada Center. Okay, kwa nini wa kawaida?
Sijajua hata mimi mwenyewe aliniambia nirudi.
Hujafanya maajabu.
Hapana.
Hujafanya maajabu ndugu yangu.
Aliniambia nirudi.
Ungeenda kufanya maajabu pale angesema mimi mtaani sirudi.
Kwanza maajabu alikuwepo. Maajabu alikuwepo. Kwanza nilivyofika utu ule mwezi wa kwanza, alipiga simu kutaka dada senta mwingine.
Ehe. Wacha we. Sasa ikawaje mwishoni huku akarudi mtaani?
Mwezi tu ule ule. Kapiga simu akaambiwa bei zimepanda. Mimi nilienda kule kwa 100,000, yeye akaambiwa 150,000.
Ah, bei zimepanda. Ah, wewe ulikuwaga laki.
Alivyoambiwa hivyo, alivyoambiwa hivyo akasema basi.
Ah, okay.
Sasa ikabidi tena achukue wa mitaani. Wa mitaani wenyewe wanakuja wanakaa wiki moja, wiki ya pili wanaondoka.
Wanaondoka. Wadada Center bado anakomaa.
Wadada Center bado hapo.
Anapambana. Basi tumuombee, akipata hela atarudi. Akipata hela, kwa sababu umempa amani, umekaa naye vizuri, hukuondoka, hukumsumbua, basi hicho watu wanakilipia. Hiyo ya kutokupata usumbufu, watalipa. Kwa hiyo atakaa na yeye, Mungu wake atamsaidia, akipata hela anakuja huko.
Kweli anaweza kaja hata akachukua smart dada.
Hata smart hata professional, au sio? Na we pambana sasa, usibaki kuwa traditional. Aziza, mbona unaonekana smart? Mbona nywele zako umeziweka smart?
Mungu anaweza akajalia.
Mungu alishajalia kwa sababu ngoja niwaambie kitu. Mungu alishajalia kwa sababu aliruhusu uzaliwe na alikupa akili na nguvu. Sasa ni wewe hizo akili kuzijaza maarifa. Umeona kitu hiki? Ehe, hii hapa Mungu hawezi kuja kukusomea kuingiza maarifa kichwani kwako. Na yeye anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini?
Maarifa.
Ehe, kwa hiyo ili uweze kuwa smart dada na professional dada, hicho ni kipengele chako, sio cha Mungu tena. Mbona tunapenda kumsingizia huyu Mungu? Mungu aisha kuleta duniani, sasa ni wewe upambane. Unapambanaje? Unahakikisha unapata maarifa kadiri inavyowezekana ili uweze kuboresha ujuzi wako na maadili yako. Umeelewa? Maadili yale nilomwambia dada, uwe mwaminifu, uwe mkweli, uwe ni mtu ambaye huna kona kona. Alafu unajua kazi unazijua. Ndugu yangu, unalipwa hizo milioni kwenye kazi za ndani, utalipwa. Sawa Aziza?
Sawa.
Haya, nyie vitabu hivi mnaviangalia na jicho tu. Hakuna ambaye anasema ahangaike, asome, ajue. Sasa unategemea maajabu utatoa wapi?
Mwongozo. Nataka mwongozo.
Mwongozo huo hapo. Mwongozo ndio huo. Unataka ulipwe zaidi kama smart dada, professional dada, mwongozo huo hapo. Lakini mnapiga jicho mnaenda.
Sawa.
Sasa utatoa wapi maajabu? Ndio hivyo, hicho ndio kinachowagharimu. Ndio maana tukaambiwa watu wangu wanaangamizwa kukosa maarifa. Na mimi nawaangalia tu. Wajanja wanaotaka kulipwa zaidi mmoja mmoja ndio anatafuta mwongozo anajiongeza. Sawa eh?
Sawa.
Haya, basi mimi nimemaliza.
Nashukuru kwa kweli.
Haya,
Asante.
Basi
haya.